KUOA naKUOLEWA. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujiandaa kuoa naKUOLEWA. Kipindi kilichopita tuliangalia mambo kadha wa kadha ya msingi ambayo yanatusaidia sisi ambao tunajiandaa kuoa au kuolewa. Wale ambao wanajiandaa kuoa au kuolewa, yako mambo ya msingi ambayo ninatamani uyafahamu. Kipindi kilichopita tuliangalia mambo ya msingi, tuliona jambo la kwanza, ujue kwamba kuoa au kuolewa ni mpango wa Mungu. Ni jambo ambalo linatokana na Mungu mwenyewe. Ukijua ni jambo linalotokana na Mungu, ni rahisi kulipambania, ni rahisi kulisimamia, ni rahisi kuona kwamba ni jambo muhimu au namna gani utasimama nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapojiandaa kuoa au kuolewa, kwanza lazima ujue hiyo ndoa unayoiendea imetokana na nani. Sasa ukishajua imetokana na nani, ni rahisi kuwa karibu na yule aliyeisababisha hiyo ndoa iwepo. Na jambo la pili tuliona ya kwamba kitu cha muhimu kabisa ni kuwa na shauku. Kuwa na shauku, yani kwamba kutamani, kuona ya kwamba mimi natamani nipate ndoa. Ukiwa na shauku, kuna kitu fulani kinatokea cha ziada ambacho kitakufanya ujitahidi pia hata katika kumtafuta Mungu, ujitahidi kukaa sawa, kujiweka vizuri na Mungu, kwa sababu tunajua mume au mke anatokana na Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kuweka shauku, kuwa na maono, yani kuwa na nia. Ukishakuwa na nia, basi utafanya bidii katika kumtafuta Mungu, utafanya bidii katika kuomba, utafanya bidii katika mambo kadha wa kadha. Lakini pia tukaangalia vipengele vingine ambavyo tuliona ya kwamba lazima uwe na maono, lazima upate mtu wa aina gani, awe mwenye hofu ya Mungu. Lakini pia tukaangalia huyo mtu ambaye mwenye hofu ya Mungu yukoje. Na jambo lingine la tatu tukasema ya kwamba usiwe na mawazo potofu. Unapojiandaa kuoa au kuolewa, usiwe na mawazo potofu. Kuna watu akili zao wameshajifunza mambo ambayo hayapo. Yaani wameshajua ya kwamba ndoa ni vita, ndoa ni mapambano, ndoa yani kuna mambo mengi. Yani wanaingia katika ndoa wakiwa na mawazo potofu. Mfano